Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, MCL Talk ndo kipindi ambacho kiko hewani. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Niko na mgeni hapa studio, tunaye mgeni wetu kutoka kule bungeni mjini Dodoma. Yeye ni mbunge wa viti maalum, anatokea mkoa wa Geita, Upendo Peneza. Upendo Peneza hivi karibuni ametikisa nchi hasa alipopeleka hoja yake, hoja maalum inayohusu pedi au tuseme taulo za kike mashuleni. Unajua nini? Watoto wa kike wamekuwa wakiangaliwa kwa ukaribu sana, lakini kuna kitu kimoja huwa kinasauliwa kwao, taulo za kike. Sasa mbunge huyu yeye aliamua kupeleka hoja hii akitazama kundi kubwa la watoto wa kike. Sitakuwa peke yangu, ninaye pia mwandishi mwenzangu, mwandishi mwandamizi wa MCL anaitwa Ibrahim Yamola. Ibrahim Yamola, tutasaidiana kuzungumza hoja hii. Habari za leo?
Salama.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Umetikisa hasa kipindi cha bunge lililopita kuhusu hoja yako ya taulo za kike. Ulikuwa na maana gani kuipeleka hii hoja? Mtazamaji na msomaji wa Mwananchi atapenda kujua hilo.
Niseme tu kwa ujumla mimi ni mwanamke, ni binti, na maisha ambayo nimepitia ni naweza nikasema ni tofauti kidogo na watoto wetu ambao wanasoma katika hizi shule za serikali, lakini kwa maana kimaumbile, kibiolojia, mimi na wao tumepita au tunaendelea kupita katika kipindi ambacho wote tunafanana. Kwa hiyo ukiangalia katika swala zima la elimu kwamba kule Geita nimekuwa nikizunguka katika maeneo mbalimbali kama mwakilishi na hata katika sehemu mbalimbali za nchi, na kukuta mabinti wadogo sana ambao wana watoto wenye miaka 15 wamejifungua, miaka 16 wana watoto, kipindi ambacho mimi hata kufikiri tu kwamba unaweza ukawa mama kipindi nikiwa shule haikuwahi kutokea, kutokana na mazingira ambayo nilijengewa ni tofauti, ambayo yaliweza kunisaidia kukaa shuleni. Kwa hiyo kama mwakilishi na sasa kutokana na umri wangu kuwa kijana, wale mabinti wanavutiwa kuja sana kwenye mikutano yangu ya hadhara, kuja kuongea na mimi. Kwa hiyo katika kuongea nao kuna vitu ambavyo nimeweza kujifunza kutoka kwao na hata katika mashule ambayo ninazunguka. Kwa hiyo sasa nikaona kwamba mtoto wa kike anapata changamoto kubwa sana. Hata hawa mabinti ambao tunaona wamekuwa mama katika umri wa miaka 15, 16, wamepitia changamoto nyingi ambazo zimewafanya mpaka wamekuwa mama katika umri mdogo. Kwa hiyo katika hatua sasa ya kuhakikisha kwamba tunawezaje tukawasaidia mabinti zetu wakabaki shuleni. Na Watanzania wengi tunazungumza kwamba ukielimisha mwanamke umeelimisha taifa, lakini pia vile vile hata Umoja wa Mataifa wanasema kadri ya mwanamke anapopanda kidato, akidoka kidato cha kwanza kwenda kidato cha pili, umeongezea asilimia 15 mpaka 25 ya kumjengea yeye mwenyewe binafsi kiuchumi wake. Kwa ana uwezo wa kujiboresha zaidi kiuchumi kwa asilimia 15 mpaka 25 kadiri anavyopanda kidato. Kwa kuangalia wale wamama wasichana tuseme wenye watoto kule Geita na maeneo mengine, yakanifanya niweze kuangalia kiundani swala la elimu, kwamba kuna changamoto zipi ambazo zinafanya watoto wa kike wanaacha shule, changamoto zipi ambazo zinafanya watoto wa kike ule mkazo wa kielimu unakuwa si sana. Kwa hiyo katika kusoma na katika kufanya study mbalimbali katika maeneo ambayo mimi ni mwakilishi na mengine hata nje ya eneo la Geita, nikaangalia kwamba watoto wa kike kukaa kwao darasani, utoro ni sehemu inayochangia wao pia kuacha shule. Kuna masuala ya kazi za nyumbani, ndio kuna matatizo ya umaskini kwa maana kukosa mahitaji inawafanya watoto wanaacha kukaa darasani. Kwa hiyo ukidadavua sasa swala zima la umaskini ni swala pana, mahitaji mbalimbali ambayo hapa yanakosekana. Lakini ukiangalia pia hata mila zetu na desturi katika jamii zetu ambazo pia zinawafanya hata watoto wa kike licha tu ya umaskini, lakini hata kutokana na mila wanashindwa kupata vifaa maalum ambavyo vinaweza vikawasaidia wao wenyewe kujistiri na kuweza kukaa darasani. Kwa hiyo katika kuangalia changamoto zote hizo nikagundua kwamba mtoto wa kike anapokuwa katika kipindi cha hedhi, hasa katika maeneo ya vijijini tunakotoka sisi huko, ni changamoto. Kwanza kuzungumza hata na wazazi au wazazi wenye umaskini tu, kutunza shilingi 2500 mpaka shilingi 3000 kumpatia mtoto wa kike kwenda kununua zile taulo za kujihifadhi wakati wa hedhi ni changamoto. Mzazi anaona bora anunue nusu ya sukari walau wapate uji, anaona bora wanunue wapate namna fulani ya kupata hata chakula kuliko kumnunulia mtoto wa kike vifaa vya kujistiri wakati wa hedhi. Kwa hiyo ukiangalia mabinti wetu wengi wanatumia vitambaa, wengine wanatumia majani, wengine wanalazimika mpaka kukaa kwenye mchanga ili ile damu iende chini, yaani kuepusha huko kujichafua. Kwa hiyo hatari ya kujichafua inawafanya watoto wetu wa kike wanakosa siku 4 mpaka 7 anapokuwa katika kipindi cha hedhi. Kwa hiyo akikosa siku 4 mpaka 7 za darasani inamfanya yeye sasa anakosa mwendelezo wa kujifunza. Kama kuna topic imeanza siku ya kwanza, yeye ndo ameanza hedhi, topic itaisha, bado yuko kipindi cha hedhi, topic mpya nyingine itaanza, bado yuko kipindi cha hedhi. Kwa mpaka hajarudi darasani, ni mwalimu gani atakayempitisha tena kule nyuma ambako wenzake wameshatoka. Kwa akikosa mwendelezo mzuri wa kujifunza, hatimaye anaacha shule.
Hoja yako
Baada ya kuwa umebaini hizo changamoto, na kitu gani sasa kilijiri baada ya kuiwasilisha hoja yako bungeni?
Sawa, baada ya kubaini hizo changamoto, kwanza ni kitu ambacho nimekifanyia kazi kwa muda mrefu. Na nilianza tuseme hata kabla sijawa mbunge kiuhalisia mwaka 2013 14 nikiwa nasoma masomo ya uongozi chini ya kampuni, chini ya shirika linaloitwa FES, Friedrich Ebert Stiftung, ilikuwa hapo Morocco, Dar es Salaam, na nikaanza kupata msaada wao namna kunisaidia kufanya hiyo research kwa kipindi hiki. Lakini nilipoingia tu bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kwenye budget, kuchangia budget, ndio hoja ya kwanza kabisa ambayo nilichangia kuhusu bungeni kwamba serikali iangalie kuwapatia watoto sanitary pads mashuleni. Hiyo ilikuwa ndio kitu cha kwanza, ndio wasilisho langu la kwanza baada ya kupata nafasi ya ubunge. Lakini pamoja na hayo kumekuwa na wabunge pia wengine ambao wameuliza maswali, mheshimiwa ambaye sasa ni naibu waziri kupitia walemavu, kumekuwa na Maria Kagoe na mheshimiwa Mwalongo, ni watu ambao wameuliza maswali kadha kadha hata kuchangia ndani ya bunge kuhusu hili, lakini serikali haijawahi kutoa commitment yoyote ambayo tunaweza tukaiona kuhusu swala zima hili la sanitary pads. Na hata bunge lililopita kwa maana ya mwaka jana 2017 bunge la Novemba, niliuliza swali, serikali ikasema inaangalia namna ya kuliingiza kwenye hii bajeti ijayo, lakini hakuna ile commitment kabisa kama hiki kitu tunakifanyia kazi. Ni ahadi tu ambazo tumezipata tangu nilivyotoa mchango kipindi kile 2016. Kwa hiyo nikaamua sasa niandike iwe hoja binafsi ili bunge sasa ipate nafasi ya kulijadili, tutoke na mapendekezo kwamba hili swali litafanyika, je, ni kupitia capitation fund zile 10,000 ama zile 20,000 ziongezwe ili kule serikali iwe inatuma hela ambazo walimu watanunua kule kule sanitary pads, ama serikali igawe inunue wao izigawe kupitia MSD, kwa maana kila halmashauri wapokee katika maeneo hayo. Ni miongoni mwa mapendekezo yangu. Kwa hiyo lakini bunge, kama hii hoja ingeingia ndani ya bunge, bunge lingejadili na tungetoka na namna ambayo tungeweza kukubaliana kwa pamoja
Endapo hoja yako ingepita na ama mapendekezo ya kamati yangepitishwa kuwa azimio la bunge kwamba serikali igawe bure zile pedi za kike, ni kiasi gani cha fedha ambacho serikali ingetumia kwa mwezi na ama kwa mwaka mzima?
kuhusu gharama, kwamba serikali inaweza kuingia gharama kiasi gani kutoa hizi sanitary pads. Tulichofanya, tumepiga mahesabu kwamba watoto wanaanza kipindi cha hedhi wakiwa na miaka 12. Miaka 12 ni darasa la 6 na darasa la 7.
La tano wengine.
Wengine wanaanza wakiwa na miaka 11, miaka 10. Kwa tulichofanya, tukachukua nusu ya idadi ya wanafunzi walioko darasa la 5, wale wenye miaka 11, na ile nusu inawakilisha wale wanafunzi ambao anaweza kaanza na miaka 10, anaweza kaanza na miaka 9. Wale tumewajumlisha kwenye ile idadi ya watu wenye miaka 12, miaka 13. Kwa hiyo kwa primary 2, idadi ya wanafunzi watakaogharimiwa na serikali sanitary pads ni wanafunzi 1,176,733. Hiyo ndio idadi ya wanafunzi wa kike watakaogharimiwa pedi bure na serikali. Sekondari tukachukua ni wote kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hizi ni kwa statistics za serikali kupitia TAMISEMI na kupitia BEST na Basic Education Statistics ambazo serikali ndio inatoa, kwa sababu sasa hivi serikali imetuambia tutumie data zinazotolewa na serikali.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ni data zinazotolewa na serikali vile vile. Idadi ya wasichana walioko form 1 mpaka form 4 ni wanafunzi 693,756. Hao ndio jumla ya wasichana ambao wako form 1 mpaka form 4.
Ukiwajumlisha wote tunapata wanafunzi 1,870,489. Ndio jumla ya watoto ambao serikali itawagharimia pedi bure mashuleni. Inawezekana kutokea ongezeko kwa miaka kadhaa, lakini kwa idadi ambayo tuko nayo mpaka miaka hivi karibuni ndio idadi ambayo ya watoto ambao wako mashuleni. Kwa hiyo tukasema mtaani pedi bei ya chini inapatikana kwa shilingi 2500. Kwa hiyo kazidisha, na hii ni kutumia zile pedi za kisasa ambazo mtu anatumia anatupa, mtu anatumia anatupa, disposable pads. Mtu anatumia mara moja tu alafu unatupa. Kwenye kile kipaket cha pedi zipo pedi 8 mpaka 10. Kwa hiyo zinaweza zikamsaidia, paketi moja inaweza ikamsaidia binti akiwa kipindi cha hedhi kwa zile siku zake zote akiwa kipindi cha hedhi.
3 mpaka 4 kwa mwezi.
Yes, zile 3 mpaka 4, hata zikifika 5 kwa paketi ambayo ina 10 inaweza ikamsaidia huyo mtoto. Kwa hiyo ukizidisha mara miezi 10 ya masomo, miezi 10 ya masomo tu, serikali itatumia bilioni 46 milioni 762 laki 2 na elfu 25. Ndio gharama ambayo serikali itatoa. Lakini serikali wao ni serikali, wakisema mpaka gharama za usambazaji kila kitu, wakitoa zile kodi, serikali ikapata pedi kwa shilingi 1500. Serikali itatumia bilioni 28 milioni 57 laki 3 na elfu 35. Lakini sasa serikali ikisema basi sisi tutatoa zile za kufua ambazo tunaziita reusable pads, zile ambazo zinatengenezwa vizuri kwa vitambaa, lakini kwa chini zinawekewa material fulani hivi ambayo inazuia damu isidondoke chini. Serikali itatumia bilioni 14 milioni 962 na laki 9 na elfu 12. Kwa hiyo kwa reusable pads ni bei nafuu zaidi, lakini tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya mira kwa maana ya kuanika na vitu hivyo hivyo, ambapo narudi kule kwenye vitambaa.
Inarudi kwenye ile ya vitambaa.
Kwa hiyo hili ni swala ambalo kama serikali itatumia reusable pads ni vizuri pia ikaangalia kwenda sambamba na usambazaji wa maji, lakini pamoja na usambazaji wa maji, lakini na kutoa elimu ili mtoto wa kike awe na uhuru wa kuanika sehemu ambayo iko wazi, akimaliza ananyoosha, anatunza pedi. Kwamba yani iendane na elimu hiyo pamoja na kutoa hizo reusable pads. Kwa serikali basi inaweza kusema hizi gharama hizi za bilioni 46 hizi ni kubwa sana. Lakini tutambue kwamba hizi ni gharama ambazo tunazoziwekeza ili zije zizae baadaye, kwa maana human resource. Kwa tunawekeza, tunapatia elimu, lakini watoto ni wa Tanzania, watafanya kazi hapa. Kama ni kulima, watalima hapa Tanzania kisomi, kwa sababu mtu akiwa na elimu, amesoma walau mpaka amemaliza form 4, hata ulimaji wake una tofauti na mtu ambaye hajaenda shule kabisa, kwa sababu kuna mbinu ambazo shuleni tunafundishwa. Ukilima maharage, ukilima mahindi changanya na maharage ili kwa ajili ya kurutubisha udongo. Hivyo ni vitu ambavyo viko darasani, na kama huyu mtoto anapopanda kidato, maana yake ni kwamba hata hizo mbinu za kulima na nini kutunza ardhi anajifunza vile vile akiwa shuleni. Kwa hiyo inamsaidia pia yeye mwenyewe.
Hii hoja imepigwa danadana na sio tu imeanza sasa hivi, ni kitu cha muda mrefu. Kama baba, kama kaka, lakini kama mwanahabari ambaye una experience hoja hii, wewe kama wewe unaichukuliaje na unafikiri nini serikali ifanye katika hoja kama hii ambayo inahusu kundi ambalo unajua ukishamsomesha mtoto wa kike faida zake kwenye jamii? Hapo. Saidia tupige kelele manake baba hoja.
Hoja hii ni nzuri na bila shaka imekuja kipindi mwafaka na jamii inabidi jamii ibadilike kwamba hili swala la hizi taulo za kike si la kuzungumzwa na wanawake peke yake. Hata sisi akina baba tuna jukumu kubwa sana katika jamii kulizungumzia. Na ndio maana ukiangalia hata Upendo alivyowasilisha kule bungeni, kuna wabunge wanaume wamepiga kelele. Tumemwona Bashe, tumemwona Ridhiwani Kikwete, tumemwona Nape.
Hussein Bashe nimeona.
Kwa hiyo wabunge wengi wamelizungumzia. Kwa hiyo ni jamii nzima jamii nzima kunyanyuka na kupigia kelele ili serikali iweze kuona umuhimu wa kugharamia hizi taulo za kike na kuzigawa mashuleni, kwa sababu moja ya jukumu la serikali ni kuhakikisha Raia wake wanapata elimu nzuri na bora. Na ili mtoto wa kike aweze kupata elimu nzuri na bora, mazingira yake yawe rafiki yeye kumfanya kukaa darasani kujifunza. Akiwa na fikra kwamba anakuwa katika kipindi chake, anaweza kuwaza kwamba atachafuka, anaweza kuwaza lolote litatokea, na kisaikolojia ikitokea akaingia siku zake akiwa darasani na akachafuka na wenzake wakamuona, kisaikolojia ataathirika na inaweza kumfanya asiendelee na masomo yake vizuri.
Na ina mathiri.
Kwa hiyo ni jukumu la serikali, wadau kulizungumza hili na kupata mfumbuzi wa haraka. Tusisubiri tatizo liwe kubwa ndio tushtuke.
Upendo, tunamaliza na utaongea tu wakati unamalizia. Kuanzia sasa hapa, unafikiri nani ana wajibu gani, tukiachilia mbali serikali, nani ana wajibu gani kuhakikisha watoto wa kike wanalindwa utu wao wa ndani? Yaani kuanzia hapa sasa hivi nini tunatoka nacho na tunamalizaje hichi kipindi?
Okay, niseme tu kwamba kwa ujumla kwamba tulikuwa kipindi tunazungumzia kuhusu masuala ya watoto wa kike, tukazungumzia utoro. Utoro ambao tukiangalia kwenye data za serikali ndio unaosababisha watoto kuacha shule. Kwa ukiangalia katika idadi ya watoto wanaoacha shule, mfano kwa mwaka 2015 form 1 wavulana walioacha shule ni 544, wasichana walikuwa ni 9337.
Sijaelewa. 5,000 mpaka 9,000.
Yani wavulana walikuwa ni 500, wasichana walikuwa ni 9337 walioacha shule. Form 2 wavulana walikuwa ni 942.
Hizi ni data za BEST nadhani.
Ni data za TAMISEMI na BEST zote ziko sawa. Na wasichana walikuwa ni 12617. Form 3 wavulana walikuwa ni 1175, wasichana walikuwa ni 7403. Na form 4, hiyo ilikuwa ni form 3. Form 4 wavulana walikuwa ni 1172, wasichana walikuwa ni 5070. Kwa data hizi, serikali na mdau yoyote yule aone kwamba swala zima la watoto wa kike kukosa darasani, utoro, ambao ndio serikali imeweka kama sababu kubwa ya kwa nini watoto wanaacha shule, utoro endelevu. Kwa hiyo huu utoro huu hebu tuupige vita kwa kuwapatia watoto wa kike sanitary pads. Tunaiomba serikali iangalie kwa jicho la kimaendeleo zaidi ya baadaye kutenga pesa kwa ajili ya kuwapatia watoto sanitary pads. Lakini kila mwanajamii azungumze, tuoneshe umuhimu, wawakumbushe wabunge wao, wawaambie wabunge wao wakienda bungeni, hili swala la muhimu kwetu wananchi. Sisi tunataka watoto wetu wapewe pedi bure mashuleni. Vyombo vya habari pia, Mwananchi mmefanya kwa kiasi kikubwa sana na ninawashukuru sana, lakini tufanye tena na tena na tena. Na niseme tu hao viongozi wetu wanaona. Mimi siku moja nimekutana na waziri mkuu mule ndani, anauliza, Upendo, kampeni yako inaendeleaje? Kwa ni kitu kizuri kwamba hata kama huko bungeni huko tunafanyana siasa mambo hayapiti, lakini wanaona, wanasikia. Kwa hiyo hebu tupige kelele, kwa sababu ninaamini kadiri ya tunavyoendelea kupiga kelele, kama waziri mkuu aliniuliza, Upendo, kampeni yako ya elimu bure pedi bure inaendeleaje? Maana yake ni kwamba wanaona, wanasikia. Kwa tukipiga kelele kwa kiasi kikubwa sana, serikali itasikia na itafanya.
Naanza kuishangilia kwa sababu najua hoja yako bunge lijalo itapenyeza na itakuwa hivyo.
Serikali yote. Sasa tuombe heri, tuombe heri, tuombe heri, tuombe heri.
Hongera kwa ujasiri, nadhani ni ndio maana sasa ya viti maalum. Unajua maana yake ni nini? Ni kwamba mnavyoenda pale muende na hoja za aina hii za kuwabeba wengine wafikie ndoto ambazo mmefikia.
Asante. Asante.
Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo hatuna la ziada. Kama ulivyosikia, hoja ilikuwa ni pedi au taulo za kujihifadhia watoto wa kike. Mheshimiwa Peneza amepeleka hoja yake na amerusha karata kwetu. Kila mmoja ana nafasi ya kujadili ni namna gani hasa tutaweza kuendelea kulinda utu wa mtoto wa kike. Sio tu serikali. Serikali ina wajibu wa kutengeneza bajeti yake, lakini wewe mzazi una nafasi gani? Baba, mama, mtoto, wote kwa pamoja, vyombo vya habari tunaweza tukakaa tukaendeleza hii hoja muhimu sana ambayo inaonyesha kiasi gani mtoto wa kike ana thamani kwenye jamii. Wenzetu waliwahi kufanya utafiti, twaweza, wanasema mwanamke aliyeelimika mtoto wake anayemlea basi atafikia ndoto ya masomo yake. Tafiti zao zinaonyesha katika familia ambazo watoto wanawake hawajafika hata elimu ya darasa la 7, basi watoto hawakusoma kabisa. Kwa pamoja tunaweza. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Bila shaka tutakutana tena kwenye vipindi vijavyo. Tuko na wenzetu hapa, niko na Mheshimiwa Peneza, unaweza ukapenyeza mkono. Pia niko na Yamola. Asante sana.